2-1 kwa mbinde. Kwa kweli tunawashukuru, tunawapongeza, timu imekuwa na quality, imeimprove vizuri. Nafikiri ni leadership ya timu kuwa na kocha na meneja. Hivi vitu viwili vinaleta improvement.
Nguvu.
Kwa hiyo nakupongeza pia meneja.
Hapa nikaongeza tatu tu.
Ali, wewe unaanza kuurani.
Ah, basi basi.
Bwana, mimi nataka niongee.
Lakini zaidi ya
Hujacheza, umechelewa, nataka uongee. Edo pigwa.
Na neno langu kwa katibu.
hapo, sasa sijui ni mwamini Mkenge.
Chicharito, Chicharito, mimi muamini Chicharito, muamini Chicharito.
Chicharito, Chicharito, Chicharito.
Sitaki damu nirukie.
Kweli.
Lakini makocha tupo. Basi. Viongozi tupo.
Hii timu lakini na katibu nimeambiwa au ni mwenyekiti?
Katibu ndio huyo kocha.
Tuma kwenye namba yangu.
Head coach. Kutakuwa kuna zawadi ya wachezaji pia ambao wamecheza na wamenani, itakuwa shilingi milioni 3 kwa ajili kwenye mfuko wa nani, kwenye
Shukrani sana.
Milioni 3. Milioni 3 gawa 11.
mfuko wa timu yenu, kwenye mfuko wa timu yenu. Kama utaendelea kudumisha mfuko wa timu, inaweza kama viongozi.
Timu hii timu haina mfuko, nikwambie timu haina mfuko. Timu hii mambo yanaisha hapa hapa. Mpaka tukikutana tena inakuwa jambo jipya.
Timu ina mfuko hela ndio
Sawa. Lakini
Mimi Voice of GSM, lakini kwa jambo hili nipo huko, lakini mimi timu yangu kule.
pia kwenye mechi yetu leo kuna jezi hizo ni zawadi yenu, lakini pia kuna mipira mitatu tutawakabidhi pia. Chicharito tutawakabidhi hiyo mipira, iko hapa tayari, tutawapa mipira kwa ajili ya timu hii. Timu isife, iendelee kuwa
hiyo milioni 3, hiyo milioni
Timu hii ipo.
na milioni 3 itadumisha mfuko.
3
Milioni 3 itadumisha mfuko. Mfuko wa timu ni hapo jamani,
Anaongea kidogo na katibu.
Hapo milioni 3 za injinia, hapo milioni 5 za katibu.
kwa niaba ya
Katibu, neno lako na wewe.
Jamani, katibu si anakuwa mtu wa mwisho kuongea.
basi mimi nawashukuru.
Mimi naomba niongee kwa niaba ya waandishi, na sasa hivi niko very serious.
Ah, ya waandishi.
Katibu, zamani waandishi walikuwa na michuano yao. NSSF walikuwa wanadhamini.
Na mimi niliwahi kucheza mara misimu mitatu.
Uliwahi kucheza nakumbuka. Yeah, kwa hiyo kama itakupendeza na wewe unajuana, una connection na makampuni mbalimbali, hata ndugu zetu, basi kwa kuna michuano ya waandishi wa habari kila mwaka, media tofauti ya na wao wawe wanaburudika. Wengi ni vijana hapa wakuikuta hiyo michuano. Kuna mambo yalitokea tokea, mambo yakawa sio, lakini sasa hivi naona kama mambo yamerudi vizuri. Kama inawezekana kila mwaka kuwe kuna michuano tena ya media tofauti, na iwepo hata timu ya online, wenyewe watajijua digital na whatever. Hilo ndio ombi langu kwako.
Sawa.
Maliza.